Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Allahu akbar fi dhatihi, Allahu akbar fi aqwalihi, Allahu akbar fi af'alihi, Allahu akbar fi nafahatihi, Allahu akbar fi kulli shay'in. Al-Eid huwa al-Eid wa man aada faqad aada wa man faza faqad faza wa man raha faqad raha wa man khasira faqad khasira. Qala Allah Ta'ala: wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha tattakhidhuna aymanakum dakhalan bainakum an takuna ummatun hiya arba min umma innama yabluukum Allahu bihi waliyubayyinanna lakum yawma alqiyama ma kuntum fihi takhtalifun. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia tukaufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani tukiwa na afya zetu, ingawaje magonjwa ni kawaida, tukiwa na uzima tukaweza kufunga mpaka tukaumaliza. Tunasema alhamdulillah. Leo ni tarehe mosi ya mwezi wa Shawali. Leo hii saumu zetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa uwezo wake kila mmoja ataraji kuwa imekubaliwa saumu yake. Ikiwa umefunga kwa uzuri, pasina kufunga na matata matata, ukaswali tarawih, ukaswali tahajjud, ukaswali sala zote, ingawa ni mwanadamu au Muislamu mughafala uko, hilo jambo la kawaida. Lakini ikiwa umejitahidi suna zote baadhi baadhi ukafanya za swala, saumu ya faradhi ukaifunga vilivyo, basi taraji kwa leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala saumu yako imetakabaliwa. As-sawmu huwa muallaqun baina as-samai wal ardi, saumu huwa imetundikwa baina mbingu na ardhi. Saumu huwa imetundikwa baina mbingu na Anaishikilia, anaiweka baina mbingu na ardhi katikati, mpaka ile siku utaitolea zakatul fitri saumu ile, na Mwenyezi Mungu apokee saumu yako, ikiwa una uwezo. Ikiwa una uwezo, Mwenyezi Mungu ajua ma huyu hana uwezo. Sisi ambao twajuana twajuana, ambao hatujuani hatujuani. Lakini ukiwa na uwezo wa kutoa, basi ni utoe kabla ya swala, na ukiwa hukupata uwezo huna, watu wakaswali baada ya siku moja au mbili na kuendelea ukapata, ni lazima utoe, uitolee somo yako. Wanazuoni wanaita zakatul badani, zakatul jasadi, zaka ya mwili. Limadha nadfau zakata alfitri, kwa nini tutatoa zakatul fitri? Asa an takuna min allaghwi, pengine wewe umefanya machezo, warafath, ukatukana, ukaangalia mabaya. Hayo ndio maumbile ya mwanadamu. Katika saumu yote hayo ni marufuku, hayafai. Katika saumu yote niliyotaja, mambo ya machezo, kujisahauzisha na ibada na dhikrullahi na swala za suna ndani ya saumu hazitakiwi zote hizo, na kuzungumza urongo, wanadharu bishawa, na kuangalia na jicho la matamanio, kuangalia mwanamke ajnabia, kumwangalia kwa matamanio. Hii zakatul fitri yote uliofanya kwa kusudi au kwa bahati mbaya, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hii zakatul fitri inasafisha yale uliyofanya ndani ya mwezi wa Ramadhani. Saumu iko pale pale, haiharibiki, lakini zakatul fitri ndio yafanya ibada yako ya saumu Mwenyezi Mungu aipokee, Mwenyezi Mungu aikubali, Mwenyezi Mungu aitietiki. Al-amru la yundharu ila al-amri bal yundharu ila sahibi al-amri. Mada ni hiyo. Amri haiangaliwi amri yenyewe, inaangaliwa yule aliyoitoa amri ni nani. Chukua mfano wa komanda ya jeshi, mkubwa wa polisi OCS, mkubwa wa kikosi cha KDF na wengineo katika vyeo vya serikali. Mkubwa anapotoa amri, madamu amri ile ni amri ya kufaa, basi yule mwanachini ni afande, afande atekeleza mpaka dakika ya mwisho, hata kana ni amri ya huyu mdogo kwenda kupora, madamu amri ile imetoka mkubwa, nenda Bamburi, keti baria mpaka saa 7, leta 40,000, ni kosa hilo. Lakini kwa sababu huyu ameamrishwa na OCS wake, ni sharti ende Bamburi akakae baria, apore, afanye atakavyofanya mpaka apate 40,000. Ikiwa ataongeza zake, hataongeza, lakini sharti amri imetoka kwa mkubwa, ni sharti apeleke 40,000, atapeleka 40,000. Sasa hapo utapiga mfano kwa wanadamu na wanadamu.
Amri ya ibada ya saumu ni ya Mwenyezi Mungu. Amri ya ibada ya sala ni ya Mwenyezi Mungu. Amri ya ibada ya hija ni ya Mwenyezi Mungu. Amri ya ibada ya zaka ni ya Mwenyezi Mungu. Zote hizi ambazo nimezitaja zimewekwa na Mwenyezi Mungu kwa sababu ya manufaa yako na mimi. Zote hizo zimewekwa kwa sababu wewe wende ustareheshwe awalan fil qabri, mwanzo wa kustarehe, mwanzo wa maisha. Hiya maishatul barzakhiyati, mwanzo wa maisha marefu ni maisha ya barzakh. Ndani ya kaburi ukiwa ni mwema, wala vizuri, wastarehe uzuri, waonyeshwa mazuri ya peponi, kila kitu ambacho wewe wakihitajia duniani katika zile za wewe ukizipata wasikia raha, ukivaa waona raha, ukila wasikia uzuri, basi ujue ndani ya kaburi ukiwa wewe umekufa ni mwema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yakustarehesha zaidi ulivyokuwa duniani. Mwenyezi Mungu akustarehesha wewe zaidi ulivyokuwa duniani ndani ya kaburi. Maisha ya kaburini ni marefu. Maisha ya duniani ni kama sekunde za saa, thawani, sekunde za saa. Maisha ya mwanadamu hasa ni maisha kama namna ya jicho lako na langu kupepesa, kama namna ya jicho lako na langu kupepesa. Huzima huku kutembea na afia, huku kucheka, huku kujigamba, huku kuwa na afia na kila kitu ambacho unacho, ukijisifu mbele za wenzako, ni kwamba Mwenyezi Mungu ameweka magnetism katika mwili wako, yatembea ikiwa ile magneti au ile power ya Mwenyezi Mungu iko ndani ya mwili wako, imefanya wewe uwe huugui, hauumwi, haudungwi na mahala, hauna matatizo aina yoyote. Ndio maana wewe waona raha ukitembea na afya zote na bashasha zote na furaha zote na majigambo yote, lakini kuna alokupa hayo yote ulionayo. Je, wamjua? Ni yule ambaye amekwambia lazima ufunge, wewe ufunga na ujuzi. Ni yule ambaye amekwambia uswali, wewe waswali mapaku mapaku, viraka viraka. Ni yule ambaye amekwambia uende uhiji ukiwa na uwezo, wewe huendi kuhiji. Ati ukienda kuhiji pesa zitakumalizikia, utakuwa fukara. Kumbe alokupa kujua uwezo unao, hutaki tu. Siku ambayo mwenyewe atachukua maana yake ya roho, utajuta, utajuta, utatamani Mwenyezi Mungu akuregeshe duniani, hata kama ni shumiri moja, hata kama ni sekunde moja. Kumbe wakati huo hauko tena, umezie kwenda wewe. Watu wanakuosha, wanakugeuza, kukugeuza. Wakati huo yote ambayo ilikuwa yakizungumzwa duniani, wewe utakuwa ukiriwaindiwa, maindi yako na akili yako itakuwa ikialeta yale mawazo, na mawazo ni makubwa kuliko mwanadamu kutembea duniani yeye kama yeye. Alamul arwahi, ulimwengu wa roho wa mwanadamu ndani ya mwili wake, na mawazo alionayo huwa ni marefu zaidi, ni makubwa zaidi, yanapawa zaidi kuliko hivi alivyo hai, kuliko hivi anavyotembea.
Wewe mwenyewe ukilala waota umetembea nchi tangu uzaliwe haujakanyaga. Ni kweli? Ndiyo, roho ndio iliyotembea. Mwanadamu hufa akageuza duniani tu, hawa yake ya akhera akaachiwa, akahisi uchungu, akahisi raha, akahisi starehe, akahisi adhabu. Ikiwa yeye ana mwili wake timamu hivi alivyo na roho yake timamu, amewekwa kama kawaida. Mahala ambapo aepushwa napo ni connection ya dunia na connection ya akhera. Umewekwa ndani ya kaburi, sensitive za duniani unazipata kama kawaida, tena above zaidi ya mtu alio hai. Maddul basari, waona kuona kikweli, kiurefu kweli kweli. Ikiwa sasa wewe huwezi uona nyuma ya kishogo, mimi siweziona ubavuni, outside the ukuta, nje ya ukuta. Ufahamu kifa, waona kila kitu. Mwenyezi Mungu akujuza kila kitu, Mwenyezi Mungu akuonyesha kila kitu. Ikiwa uko ndani ya kaburi, unajua mimi pepo yangu ni kadhaa, ikiwa ni mwema. Ukiwa uko ndani ya kaburi, wajua kama moto wako ni kadhaa, ikiwa ni mwovu, wanaudhu billah. Itakuwaje hujui duniani mwanao ateseka? Wajua yule mke wako alomrithi ni fulani, wajua yale mali yako ni nyumba zako na magari yako na pikipiki zako na shamba lako alotukua ni fulani, wajua alitukua kununua, ametukua kwa dhulma, amepora, amenyang'anya, wajua. Hao wote wanakufa wanajua kujua ababu ya sisi, sensitive yao iko very power kuliko sisi. Usijihadae kwamba mtu akifa ati kesi yake imeisha. Hakuna kesi ya kuisha, ndio imeanza, ndio maisha yameanza ndani ya kaburi. Sasa ni starehe hapo ndani ya kaburi wazipata kikamilifu, alhamdulillah, ukiwa ni mwema. Ndio maisha yameanza ndani ya kaburi, ukizikwa siku ya kwanza, ikiwa ni mwovu, adhabu wazipata kama kawaida, wanaudhu billah. Ndio maisha yamekuanzia mabaya hapo. Wewe ndio uliyachuma maisha mabaya. Dunia yako uliishi ukiwa husikii, uliishi ukiwa wajifanya huelewi, uliishi ukijifanya hujali, uliishi kana kuwa mwili ni wako ulijiumba wewe, uliishi kwa ukorofi kusudi, uliishi kwa kutojali kusudi. Naye Mwenyezi Mungu akwambia amana zote ni zangu. Sasa angalia mambo ambayo anakufanyia ndani ya kaburi mwanadamu, chunga. Ndio al-amru, jambo au amri, amrisho. La yundharu ila al-amri, hakuangalii swala fulani swali, fulani funga, hapana, fulani toa zaka, hapana, fulani enda hija, hapana. Bali yundharu ila sahibi al-amri, alionambia ni swali ni Mungu, namfuata Mungu. Alionambia nifunge ni Mungu, na lazima nifunge. Alionambia nende hija ni Mungu, na uwezo lazima nende hija. Alionambia nitoe zaka na uwezo lazima nitoe. Alionambia ni Mungu. Ndio kaona zidole za mkono ziko tofauti, aloziumba ni Mungu. Sote tuko tofauti, mrefu, mfupi, mnono, mwembamba, mweupe, black. Alotuumba ni Mungu. Ndio maamrisho ya Mungu lazima tuyafanye kama yalivyoamrishwa. Hakuna cha mkubwa, hakuna cha mzee, hakuna cha mtoto, hakuna cha mama, hakuna cha shekhe, Hakuna cha pasta, hakuna cha padri. Yeye asiposwali atachapwa, asipofunga ataadhibiwa, asipotoa zaka atatandikwa akiwa na uwezo. Anajua Mungu kama una uwezo. Hukwenda hija, Mungu ajua una uwezo, hukwenda kusudi atakuchapa. Yaani amri yaangaliwa ni nani alotoa amri. Nimetoa mfano nyuma, ikiwa komanda wa jeshi OCS ametoa amri, mwanachini ende apore pesa katikati ya Mtopanga na Bamburi, amletee 30,000 au 40,000. Akifika pale lazima apeleke kwa OCS 40,000, nakupa masaa 4, lazima uniletee 40,000. Sasa utanyonga, sasa utapiga, sasa utaiba, sasa utachukua gari upore ndani ya gari pesa za watu. Nataka 40,000 Kenya man, letee ofisini. Baada 4 hours lazima apeleke. Ruto akitoa amri, pwani nataka milioni 500 muniletee baada ya 1 month. Usipopeleka unakula kichapo, lazima upeleke. Ni zake, hataki kujua, yapora hataki kujua, yanyang'anya hataki kujua. Nataka yule ambaye anaongoza pwani mzima atoe amri, letewe 500 milioni Kenya money baada ya 1 month. Hata 1 month siku nyingi, akitaka 1 week ataka pesa hiyo 500 million utampelekea wewe. Ukikataa wewe hauko, utapoteza, udisapie na usionekane hata kaburi, hata hujui upeleka kwenye shimo ipi. Chunga sana. Hao ni wanadamu duniani. Kaifa Mwenyezi Mungu, kaifa Allahu, vipi Mwenyezi Mungu amekwambia usali, anasikia uvivu. Funga. Kwani nikifunga na ujuzi nani ataniona? Swali. Kuswali na ujuzi kwani nani atajua? Wacha kuswali na ujuzi. Ukija kusema Allahu Akbar, waswali na uzivu, dhambi unazo. Wacha ujuzi. Ukija na swala kuswali na uzivu, Qur'ani yazungumza wewe una dhambi. Idha qamu ila salati qamu kusala, uzivu, uzivu. Umekuja tu Allahu Akbar, miguu haitaki kugusa kapeti ya msikiti, nimekuja tu ile basi, dhambi unazo. Haya we ukuswali te kabisa, ukuswali haya utakuwa iye ukufunga kabisa, utadhibiwa namna gani? Ndo al-amru la yundharu ila al-amri, amri haiangaliwi amri yenyewe, bali yundharu ila sahibi al-amri, iangaliwa alotoa amri nani? Ni alokuumba akakupa uzima, hakukufanya kama kondoo ungekuwa umeliwa wewe, hakukufanya kama punda ungekuwa umebebesha mzigo wewe. Naam, kweli. Hakukufanya kama nyoka ungekuwa umeuawa kitambo, maanake utauma wewe. Hakukufanya kama panya ungekuwa kitambo umetiwa sumu wewe ukafa, kwa sababu si unakula nguo wewe kwa nyumba. Unaona mambo haya? Hakukufanya kama hao wadudu wadudu ungekuwa saizi umechomwa chomwa wewe, kama si hapo ungekuwa ushatiwa moto kitambo ukufa. Allahu akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa zaidi fi dhatihi, katika ungu wake. Allahu akbar fi aqwalihi, Mwenyezi Mungu ni mkubwa zaidi katika maneno yake. Allahu akbar fi af'alihi, Mwenyezi Mungu ni mkubwa zaidi katika vitendo vyake. Allahu akbar fi nafahatihi, Mwenyezi Mungu ni mkubwa zaidi katika kugawanya na kutoa mazuri yake. Allahu akbar fi kulli shay'in, Mwenyezi Mungu ni mkubwa zaidi katika kila kitu. Al-Eidu huwa al-Eidu, Idi ni Idi. Wa man aada faqad aada, mwenye kuwa kurudi huwa amerudi. Amerudi vipi? Umeingia ndani ya ibada Mara watu hawakuoni ndani ya ibada, kirudi umerudi, shauri yako, utapambana na Mungu, atakuuliza wewe, wewe ndio utakupata kichapo, mwingine astarehe kando, mtakufa watu 200, mtazikwa shimo moja kama Sabaki walipoanguka na basi, walizikwa watu 100 na ndani ya shimo moja. Hapo ndani kila mmoja yupata starehe zake na adhabu yake kivyake. Waman faza faqad faza, aliyefaulu ndani ya mwezi Ramadhani amefaulu, asofaulu kwisha. Waman raha faqad raha, aloenda akapumbaa ndani ya mwezi Ramadhani hakufunga, huyo ameenda, amali zake zimeenda bure huyo. Waman khasira faqad khasira, aliyehasirika amepata hasara, hakufunga kweli, amefunga ujuzi, amefunga ujanja ujanja, faqad khasira, huyo amehasirika. Siku zimeenda, ni jana na juzi, waambia ufunge, ukasema a nitajificha nile, faqad khasira. Waman khasira faqad khasira, hairudi hiyo, kizikwa umepata hasara. Video ikiletwa, video kamera, wewe mwezi mzima Aprili hukufunga, kwanza wana kichapo. Hata kuna pengine pana choice ya kwenda peponi, umefanya ujauri tu kasidi, hukufunga, wachapwa kwanza. Idadi ya miaka moja, mwaka mmoja, siku moja ya motoni ya kichapo cha Mungu ni kama miaka 1000 ya duniani umeishi. Wewe ukuishi miaka 1000 baba, umeishi miaka 10 pengine 20, mwisho mwisho 80, mwisho kama kina Moi 90 and above umekufa wewe. Haya, wewe umeadhibiwa siku moja miaka 1000, usiombe moto wewe, wewe chunga mara pabaya hapa. Wala takunu kallati naqadat ghazlaha, Mwenyezi Mungu apiga mfano na Qur'an. Wala takunu kallati, ndani ya suratu Nahli aya 92 Mwenyezi Mungu asema msiwe kallati, kama yule mwanamke hamqa la aqla laha, mwenda wazimu, akili imeruka. Naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha. Naqadat ghazlaha ni kwamba ina maana mengi sana, lakini maana mawili tu: upende zaidi, akili nyingi zaidi, mpaka ukarepuka, le ulolikusudia ukaliacha, wafanya lingine. Ni mwanamke ambaye alikuwa ndani ya mji wa Maka, akili imekuwa mwenda wazimu, yaani kwa wazimu. Fakanat hiya jununun funun, akawa ni mwenda wazimu hajielewi. Akawakusanya wanawe na vijakazi wafue nguo, ndio sababu ya hii kuteremka. Wakafua nguo wakazimaliza, akawaambia zote mtazichafua, mkimaliza kuzichafua tena mwanza upa kufua nguo baada nyingine. Je, tangu asubuhi mpaka jioni afanya kazi ya kufua? Huoni huko kupagawa? Ndio Mwenyezi Mungu apiga mfano. Wewe umefunga Ramadhani mpaka jana, baada ya leo, leo imefika, Mungu amekufikisha leo. Baada ya swala ya Idi umetoka umefuta zote, umefua nguo zimewaka, tena umezichukua ukatupa kwenye ardhi, kwenye matope. Mwambie jamani, tufueni tena mara pili, tufueni tena nguo zaidi ya 1000, nguo beseni 150, tena uzichafue kwenye matope, tena uzikanyaga kanyaga kabisa, uziharibu, kisha ukimaliza hatufue tena. Huo ni mwenda wazimu. Na Mwenyezi Mungu apiga mfano hapa, usiwe kama huyu mwanamke aliwaamrisha wanawe na vijakazi wake, baada ya kuzifua kuzimaliza, tena wakazichafua kusudi tuziregeleni. Min ba'di quwwatin ankatha, baada ya kuwa na nguvu ya kufanya ya Mungu uzuri, ukaweka ahadi kwamba mimi sasa nikifanya haya mazuri, Mwenyezi Mungu anakuwekea ahadi, siwezi kufanya maasia, Ankatha ni kwa umetangua ile ahadi yako ulioweka kwa roho yako kuwa mimi baada ya kufunga uzuri siwezi haribu somo yangu, siwezi haribu somo yangu. Ndio min baadi quwwatin, baada tarawehe umeswali kwa nguvu, Mungu amekupa nguvu zake ukazitumia wewe. Min baadi quwwa, umefunga bila kuwa na maradhi. Min baadi quwwa, umeswali tahajjud bila kuwa na maradhi, hukuanguka hata siku moja. Min baadi quwwa, umetembea ukienda kibaruani ukirudi nyumbani. Min baadi quwwa. Zote hizo umezifanya, Mwenyezi Mungu amekupa nguvu na afya, si zako hizo, ni amana yake Mungu. Ankatha, baada hapo kusema kwani nini? Ntaasi. Inna Allaha ghafurur rahim. Alikwambia nani? Inna Allaha ghafurur rahim. Kweli kama Mwenyezi Mungu ghafuru, mwingi wa kusamehe, rahim ni mwingi wa sikitiko, lakini umeasi, mauti pa yamekupata, ghafuru iko? Ghafuru hakuna hapa, kuna ghafuru wala ghafara. Wewe ni kichapo kichapo mpaka siku ile Mungu atakuonea huruma. Ndio min baadi quwwatin ankatha, baada ya kuwa umeweka ahadi, nguvu uliopewa si zako, ukafanya mazuri, ukatangua ahadi. Maksudi aya hii, wal maqsudu alhamati, maksudi aya hii hasa inategemewa hapa, annahayu anil audi ila alkufri wal maasi. Umesilimu ukakaa na Uislamu ukafanya ibada, ukaona Waislamu wasaidiani hawa, wachukiana hawa, urudi kwenye ukafiri. Wal maasi, baada ya kufunga na kusali ukaharibu, ukafanya maasia, ukafuta zote. Wa bisababi kathratul kuffari fil alami wa kathratu amwalihim, ukaona kila mtu avaa msalaba, kila mtu avaa msalaba, hela mimi sivae, ulimwengu mzima makafiri, mimi kiwa kafiri kuna ubaya gani? Alikwambia nani? Kafiri asokuwa na dini dunia hii ni mtu aina moja tu. Hata mzungu ana afadhali, hata mzungu usilimu akakaa akastakiri ndani ya dini. Mwarabu jikorofi hilo, hakuna jikorofi dunia hii kama Mwarabu. Mamlakatul Arabiyatu Saudia, hakuna mamlakatul Arabiyatu Alislamia. Ulisikia na nani? Saudia, yani ni kwa mamlaka ya Kisaudi hapo. Mwenzako kuwawa kufa, mwenzako akionewa na bunduki muweni wewe, mwenzako akichinjwa na kisu chinja. Kwani nimechinjwa mimi? Kwani nimechinjwa mimi? Siku moja Msaudi aseme petroli yangu upati, mwache huyo, kwisha intaha al-amru. Siku moja Msaudi aseme sitaki tena petroli yangu, wewe gaidi, siku petroli, kwisha. Hakuna vita duniani, hakuna vita duniani. Amekomesha bila kumwambia wacha, amwambie tu sikuuzii petroli hii. Kichwa chako ni kibaya wewe, gaidi wewe, usikii wewe, korofi wewe, petroli yangu sikuuzii. Asimwambie vita usipigane, petroli yangu sikuuzii, dizeli yangu sikuuzii, basi mimi na wewe tafuta petroli kwengine, tafuta diesel kwengine. Vita hakuna duniani. Au wewe sikiza, katika nchi za Gaza na Palestina na Saudi Arabia kuna vita? La, we yeye ndio mkorofi, ndio sababu huwa musabbibu alhurub, fahuwa musabbibu alhurubi. Akisikia nasikie, kwani nani? Yeye ndio msabibu wa vita vyote duniani, yeye ndio mkorofi wa mambo yote ya balaa duniani. Wanawake kwenda uchi, yeye ndio mwenye kuamrisha watu kuimbiana, yeye ndio namba moja kuambia watu wafanye. Yeye kuharibu dunia nzima, watu wakinyongana, yeye ndio asababisha watu wanyongane. Yeye ukiswali kwambia waswali nini? Yaani anaoswali ni mtu ambaye hana mapeni, ni mtu fukara anayefunga. Mwangalie ujambazi alionao. Wakati ikifika Ramadhani yaingia, shauri Ramadhani unaandama pale, yeye aenda nchi za kizungu kujifita, ale astarehe, afanye anasa, afanye maasia mpaka mwezi uishe, arudi kwenye Saudi, ndani ya Saudi. Huyo ni mtu kweli?
Huyo si mtu kabisa, afadhali yonda kuliko yeye. Si mtu yonda anasaidia. Yonda aweza kuwa usiku akakuona akakupiga pushi barabarani bila kukudhuru akakupeleka nyumbani kwako. Afadhali simba ana huruma kuliko yeye. Akakuona barabarani usiku akwambia, umeona yuko nyuma, utakulia. Akwambia simba huyo, simba na ukali wake alionao, ana huruma mara zote. Uko usiku kwenye pori peke yako, una upweke, tamshi wahdaka, watembea peke yako, simba akutokeze, ataona huu aweza pambana na mnyama mbaya, akamla, akampiga, akamuua. Wacha nimpe escort, nimpeleke kwake. Kweli? Naam. Kuliko Msaudi ni jambazi korofi namba moja. Mungu amrahamu. An Abi Ayyuba radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ilipokewa na Abi Ayyub qal man sama ramadhana, mwenye kufunga mwezi wa Ramadhani, thumma atba'ahu, kisha akafuatisha baada ya huo mwezi wa Ramadhani, bisittin min shawwalin, kwa kufunga siku 6 za mwezi wa Shawwali kuanzia kesho, kana kasiyami dahari, ni kana amefunga mwaka mzima. Mwaka unajua wewe, January to December, huo ndio mwaka sasa, kwa lugha ya Kizungu upate kuelewa haraka wewe. An Abi Amra ama an Abi Amrin Sufyana ibn Abdullah Thaqafi radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Amri Sufyana bin Abdullah Ath-Thaqafi radhiyallahu anhu qala, amesema qultu, nimesema ya Rasulullah, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, qul li fil islami, niambie mimi katika Uislamu, qaula, neno lenye kunifaa, lenye kunifaidisha, lenye kuniweka uzuri mpaka nikafa namna mzuri. La as'alu anhu ahadan ghairaka, siwezi muuliza jambo hilo yoyote sio kwa wewe tena baada ya leo. Qala, Mtume akamwambia, qul, sema, amantu billahi thumma istaqim, sema namwamini Mwenyezi Mungu kisha uingie ufanye mambo yake Mwenyezi Mungu, ufe katika hali hiyo. Ndio istiqama hiyo, ufe katika ibada, ufe katika kufunga, ufe katika mambo ya kheri yote, ndio istiqama. Qul rabbi Allahu thumma istaqim, kwa riwaya nyingine sema Mola wangu Mwenyezi Mungu, thumma istaqim, kisha ulingane katika mambo mazuri. Sasa saa mbili kasorobo, ndio maana naenda mbio mbio. Fadu wastaqim, linganie na uwe na msimamo. Mtume ambiwa hivyo, fadu, lingania kaumu zako, wastaqim, na ulingane katika mstari wa Mwenyezi Mungu bila ya kutetereka, kama umirta, kama ulivyoamrishwa ya Rasulullah. Wala tattabi ahwaahu, wala usifuate matamanio ya Makureshi ndani ya Maka wala ndani ya Madina. Makureshi wako Maka, Maansari wako Madina. Aliishi miaka kadhaa Maka, akenda akamalizia miaka yake Madina, akafa ndani ya Madina. Qala al-Hasan al-Basri, amesema Hasan al-Basri, min alamati qabuli taa, miongoni mwa alama za ukubaliwa twaa, funga swala yako, an yuwaffiqaka Allahu, an yuwaffiqaka Allahu, ni akuafikie Mwenyezi Mungu, litaatin, kufanya twaa, kuswali, kufunga, kutoa zaka, litaatin baadaha, ufanye twaa baada ya kuwa ile funga umemaliza. Baada ya hapo uende na ibada zingine za kufunga tena sunna, za kuswali sunna, kuswali tahajjudi. Tahajjudi iko mwaka mzima, fatahajjad bihi nafilatan lak.
Iko mwaka mzima ndio swala ya kwanza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aloswali. Ramadhani bila wisha anakwambia nani? Tahajjudi iko mwaka mzima kila siku. Wa min alamati qabuli alhasani, na miongoni mwa kubaliwa zuri lako la saumu, an yuwaffiqaka Allahu lilhasanati ba'daha, ni akuafikie wewe Mwenyezi Mungu kufanya mazuri baada ya kufanya yale mazuri jana na juzi, baada yake kufanya mazuri. Wa amma min alamati alkhusrani, na ama miongoni mwa alama za hasara, taudu ala ma kunta alayhi, ni urudi pale ulipokuwa zamani, ni uregee pale ulipokuwa kunywa pombe pale kwenye maskani yako pale kwenye Mangwe. Taudu ala ma kunta alayhi, ni urudi kule kwenye kuuza mgoka wako pale Barawa, kwisha wewe. Nurudi kule Bamburi, ulikuwa ukipora watu kwenye karibu na yale maji machafu kwa ndani, kwisha wewe. Nurudi kule Magodoroni ukavute shisha, kwisha wewe. Inna qauman, endelea Hasan al-Basri, inna qauman, hakika watu, yaabuduna Allah, wanamwabudu Mwenyezi Mungu, fi Ramadhana, katika Ramadhani, bi'sa alqauma, uovuloia watu kama hao, qaumun, watu, la yaarifuna Allah, hawamjui Mwenyezi Mungu illa fi Ramadhana, isipokuwa katika mwezi wa Ramadhani. Anakwambia umjue Mungu Ramadhani peke yake ni nani? Baada ya Ramadhani ukirejelea katika ukorofi na ujambazi na maasia, utakula laana la Mwenyezi Mungu, utapata laana la Mwenyezi Mungu, utakula kichapo, utakufa vibaya, mwana kufa vibaya wewe. Alhadithu fi Jamii al-Ulumi wal Hikam, hadithi hiyo ya qul amantu billahi thumma istaqim iko katika kitabu fi Jamii al-Ulumi wal Hikami, hadithi ya al-hadi wal 20, hadithi ya 21. Yani tuambia hivi kwa sababu haya maneno akenda muwahabi akaenda kuangalia hadithi hiyo dhaifu, dhaifu ni wewe. Hadithi hiyo ni maudhui, maudhui ni wewe. Rawahu Muslim. Wa manba'u Majma'u Zawaidi wa Manba'u Alfawaidi, kitabu hicho. Hadithi pokewa an Abi Amri radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, tumesema la imana, hana iman, liman la amanata lahu, yule ambaye hana uaminifu, huyo hana imani huyo. Wala salata, wala hana sala, liman la tahura lahu, yule ambaye hakutawadha akapata tahara pale kwenye maji vizuri, ametawadha shagala bagala akaenda kaswali, swala hana huyo, amejipiga na majambi, amemaliza swala hana, ameswali bure, ameumia tu, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, kwisha huyo, hana swala huyo. Wala dina, wala hana dini, liman la salata lahu, yule ambaye haswali, yule ambaye haswali Ramadhani, baada ya Ramadhani swala wewe swala, mimi na wewe bye bye, tuonane mpaka mwaka mwingine. Mimi na saumu, wewe saumu, tata, mimi na wewe saumu mpaka mwaka mwingine. La dina lahu, hana dini huyo. Innama mawdhi'u salati min ad-din, hakika si lingine mahala pa swala ni ndani ya dini. Ukiwa wewe ni mdini unashika swala miaka yote mpaka ufe hali hiyo. Ikiwa wewe huna dini, ujue wewe na swala hautaki tena, roho imekinai. Nimeswali mpaka viungo vimechoka. Ni mpira kwani huu? Anakwambia ni mpira ni nani? Dakika 2 tu au 5 tu, sikiliza swala dakika 5 tu. Saumu ni saa 12 tu mpaka jioni saa 12 na dakika 20 na dakika 12 na robo tunafunga mwadhini. Aliyokuambia ufunga siku nzima mpaka usiku nani? Ni ukuchi wako tu, hutaki kufanya ibada wewe, wataka moto wewe. Kamaudhi rasi min aljasadi, Dini ni kama mahala kwa kichwa katika mwili, ukiwa umechinjwa uhai huna. Ndio dini ni kama kichwa katika mwili. Arrawi hadha alhadithu Anas ibn Malik. Almasdaru lihadha alhadithi fi kitabi targhib wa tarhib. Hadithi hiyo alopokea hadithi ni Anas ibn Malik, mtumishi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wala dina liman la ta'ata lah, hana dini yule ambaye hana twaa kumtii Mwenyezi Mungu sawasawa, dini hana. Wala dina liman ghashana, hana dini mwenye kutuhadaa. Kama hawa Wasudi hawana dini hao. Si Waislamu mwenzako hapa mwache hivyo hivyo, si Muislamu kafiri wewe. Ndio la dina wala dina liman ghashana, hana dini mwenye kutuhadaa. Mimi Muislamu kanzu peke yake ni Uislamu huo? Kilema peke yake hagani kuwa kwenye TV na kughanighani makasida ndio Uislamu huo? Bure wako ukome. Man ghashana falaisa minna, Mtume asema, rawahu Muslim, mwenye kutuhadaa si katika sisi. Almaana, maana ya hadithi sasa, anna shakhsa, kuwa mtu alladhi, ambaye yaghishu, anafanya ghushi, anahadaa wenzake Waislamu, au yakdhibu, au afanya urongo, apiga urongo kila siku, kathiran sana, yutabaru kafiran, huyo azingatiwa kuwa yeye ni kafiri.